Karibu sana katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 13 tulisha pale ambapo Doreen amemkasirikia sana Nadia kwa sababu alikuwa ameingia katika anga zake. Je, nguvu ya shetani na nguvu ya Mungu ipi itakuwa ya mbele zaidi? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu hii ya 14 tujue kile kilichopata kuendelea. Mwalimu John alishangaa sana kupita kiasi kwa sababu miguu yake yote miwili ilikuwa imeoza vibaya. Ilioza sana miguu ya Mwalimu John. Alianza kujishangaa mwenyewe. Alikuwa hahisi maumivu yoyote kabisa hapo kabla, lakini kipindi alipojitazama tu alianza kuhisi maumivu makali sana katika miguu yake. Alianza kusikia maumivu, lakini punde pia funza wakaanza kutoka katika miguu yake. Akabaki anajiuliza nini kimetokea bila kujua sababu. Hakujua kabisa Mwalimu John. Mke wake na baadhi ya ndugu zake wengine walibaki kimya. Walibaki kimya wakimtazama Mwalimu John kwa woga. Walikuwa wanaogopa. Iwaje mtu afufuke kutoka kaburini? Walikuwa wanaogopa, wakabaki tu kimya pale nyumbani. Mke wangu, bado unaniogopa? Haunionei hata huruma mke wangu? Haunionei huruma mmeo? Ama kweli mapenzi yapo kwenye raha tu, alizungumza Mwalimu John kwa huzuni iliyochochea huruma nyingi sana machoni kwa mkewe. Taratibu akaanza kumsogelea mumewe, lakini kuna ndugu yake mmoja akataka kumzuia. Alimzuia asimsogelee. Mke wa Mwalimu John akataka msogelee mumewe, kuna ndugu yake akataka mzuie mkewe. Niache, niache, nampenda sana mume wangu, ingawa yupo kwenye hali hiyo, lakini nampenda, nampenda mume wangu, alizungumza mke wa Mwalimu John huku akimsogelea mumewe na kisha akamkumbatia kwa mapenzi mazito. Alimkumbatia. Alimkumbatia bila kujali hali aliyokuwa nayo mumewe. Alimkumbatia tu. Nakupenda sana mume wangu, nakupenda. Nashukuru sana umerudia uhai. Nashukuru sana mume wangu, alizungumza mke wa Mwalimu John huku machozi nayo yakiwa yanamtoka. Alikuwa analia tu mwanamke yule, alikuwa analia. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda. Nilikuwa nakuwazia sana hali ambayo ungeikabili kama mimi ningekufa. Nakupenda sana mke wangu. Sijui kabisa hata ningemweleza nini mwanao aliyekuwepo tumboni mwangu. Sijui kabisa mume wangu. Walizungumza yote wakiwa bado wamekumbatiana. Maneno ya mke wa Mwalimu John yalimfariji sana John. Yalimfariji. Maneno ya mke wake yalimfariji na akahisi kabisa kwamba kweli amerudi duniani. Ndugu walibaki wametumbua macho wakiwatazama wale wawili na hawakuwa na la kuongeza kabisa. Hawakuwa na la kuongeza zaidi ya kumkaribisha tu Mwalimu John ambaye hakuweza kabisa hata kutembea kutokana na maumivu ya miguu. Miguu ilikuwa inamuuma sana mwalimu, hakuweza kabisa hata kutembea. Funza walizidi kuongezeka miguuni. Funza walizidi kuongezeka katika miguu ya Mwalimu John. Alishindwa kabisa hata kutembea. Mke wangu, naumwa sana hii miguu. Naumwa sana, hata sijui kama nitapona. Usijali, utapona tu mume wangu, utapona. Lakini naomba nieleze kila kitu kilichotokea. Naomba nieleze, alizungumza mke wa Mwalimu John. Alizungumza huku akiwa anamuinua taratibu mumewe pale chini alipokuwa ameketi.
Mwalimu John alilalama sana kutokana na maumivu yale aliyokuwa anayapata kutoka miguuni, lakini ikabidi ajikaze mpaka walipoingia ndani. Alijikaza tu Mwalimu John. Mke wangu Leila, kweli nimeamini kwamba unanipenda. Leila katabasamu na kumbusu mume wake na kisha akazungumza. Nakupenda sana mume wangu. Hebu nisimulie ilikuwaje? Nisimulie mume wangu. Ni story ndefu sana mke wangu, lakini ngoja nikusimulie mbele ya hawa ndugu zangu wote ili wote mpate kujua. Wote pale sebuleni walitulia kimya kusikiliza kisa kile cha ajabu kilichokuwa kimemtokea Mwalimu John. Walikaa kimya na kuanza kusikiliza lile lilomkumba Mwalimu John. Wazazi wa Edi walichanganyikiwa sana, wakahisi kabisa mtoto wao mpendwa tayari ameshafariki dunia, wakahisi amekufa. Walihisi labda ameshakufa, wakazidi kumtikisa tikisa huku mama yake akishusha machozi kama maji. Alikuwa analia sana mama yake na Edi, na ndipo akagundua kwamba Edi hakuwa amekufa, lakini alikuwa amepoteza tu fahamu. Edi alikuwa amepoteza tu fahamu kwa sababu kofi aliyokuwa amepigwa alikuwa la mchezo kabisa. Lilikuwa ni kama radi, ingawa wazazi wake hawakujua kitu chochote kile. Na hawakujua na ilikuwa ni kazi ya Doreen. Mr. Alois alitumia nguvu zake zote kumpepea Edi mpaka alipozinduka, na alikuwa amevimba sana usoni, jambo lililowashtua sana wazazi wake. Alikuwa amevimba Edi. Wakatazamana kwa nyuso zilizojaa viulizo bila kujua majibu ya uhakika kabisa kwa nini mwanao alikuwa amevimba. Hawakujua. Edi, Edi mwanangu, Mr. Alois alimuita mwanae. Naam baba. Edi aliitika kwa taabu na kwa sauti ya chini. Vipi mwanangu? Nimepigwa baba. Umepigwa? Umepigwa na nini? Hata sijui baba. Yote yaliyomtokea Edi yalibaki kuwa viulizo kwa wazazi wake. Yaliibua fumbo ambalo lilikuwa gumu sana kulitatua kwa muda ule. Walikuwa wanajiuliza kwa nini mwanangu amepigwa na nini? Mbona wote walikuwa pale pale na hawakuona kitu chochote kilichompiga? Kwa kweli walibaki na viulizo vingi sana. Baba Edi. Naam mke wangu. Mimi naona twende kwa mganga tu hapa. Mimi naona twende kwa mganga Baba Edi. Haiwezekani. Wapi? Tanga. Kuna mganga anaitwa Tembo wa Baharini. Umewahi kumsikia huyo mganga? Hapana. Lakini nasikia ni kiboko sana kwa sababu hata Mama Zuena pia aliwahi kwenda akasaidiwa. Mama Edi aliamua kumshauri mumeo aende kwa mganga wa kienyeji. Alimshauri mume wake kwamba waende kwa mganga wa kienyeji aliyekuwa anapatikana Tanga. Mganga yule alifahamika kwa jina la Tembo wa Bahari kwa sababu alikuwa anasifika sana kwa kutatua matatizo yaliyoshindikana, lakini Mr. Alois alisita kidogo kuhusu swala hilo. Alisita Mr. Alois. Mke wangu mimi waganga siwaamini kabisa, unajua. Siwaamini. Unafikiri tutafanyaje sasa? Kama hutaki kwenda, niachie mimi kila kitu. Mimi nitahangaika na mwanangu. Mama Edi alilivalia njuga swala ile, na hatimaye Mr. Alois akaingia laini na kumkubalia mkewe kwamba kweli waende kwa mganga. Sawa, tutaenda mke wangu. Twende kesho. Sawa, haina shida. Walikubaliana kuianza safari ile siku ya kesho yake kuelekea Tanga kwa mganga. Siku ile hawakumsumbua kabisa Edi kwa swali lolote lile, na usiku aliingia kulala Akiwa bado ana raha kabisa huku akisubiri siku ya kesho yake ili waende kwa mganga. Edi alipojilaza tu kitandani, usingizi mzito ukampitia, lakini ghafla akamuona Dorini ndotoni akija na kisu kikali sana tena kilichowaka moto. Edi alianza kuota kwamba Dorini anamuona anakuja na kisu kinachowaka moto. Aliogopa sana. Aliogopa Edi. Akatamani kuamka lakini akashindwa kabisa maskini. Alishindwa na akasikia sauti ya Dorini ikianza kumwambia, Edi, ukisubutu kusema lolote kuhusu mimi utakiona cha moto. Lakini kubwa zaidi, ukithubutu kwenda kwa sana mganga, hiki kisu ni halali yako hapo kifuani pako, utakufa. Ilisikika sauti ya Dorini ikizungumza kwa msisitizo sana huku ikiwa inajirudia rudia. Edi alikuwa kama naota, lakini ilikuwa ndio ukweli kwamba Dorini alimtokea siku ile. Mama! Edi alishtuka usingizini. Alishtuka usingizini na kumuona mama aliyekuwa amelala chumbani kwake ili kujua maendeleo ya Edi kwa wakati ule. Alishtuka kumuona mama yake yuko karibu. Vipi mwanangu? Mama Edi alishuka kitandani na kukisogelea kitanda cha Edi. Ah. Ni ndoto mama. Ndoto. Naogopa mama, naogopa. Pole sana mwanangu. Usiogope. Mimi niko pamoja na wewe humu ndani. Alizungumza mama Edi, lakini Edi bado alikuwa anaogopa tu. Alikuwa anaogopa. Usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwa Edi kwa sababu alikumbana na vitisho vingi sana kutoka kwa Dorini. Dorini alikuwa bado anaendelea kumtokea tu Edi. Alikuwa bado anaendelea kuota ndoto za ajabu. Na kulipokucha, Edi aliona aweni kidogo ili aachane na mauzauza yale ya usiku. Majira ya saa 12:30 za asubuhi, wazazi wa Edi walikuwa tayari wameshajiandaa. Wakamwambia Edi ili anywe chai kisha waende safari. Lakini cha ajabu, Edi aligoma kabisa kuondoka. Aligoma. Edi aligoma kabisa kuondoka ili waanze safari ya kwenda Tanga kwa mganga. Aligoma kabisa Edi. Siwezi kwenda kwa mganga mama. Siwezi. Siendi. Hauendi. Mama Edi alishtuka kumuona mwanae anakataa. Siwezi kwenda mama. Yaani hata kwa greda mimi siwezi kwenda kwa mganga. Kwa nini mwanangu? Kwa nini? Sitaki tu mama. Sitaki. Edi aligoma kabisa kuondoka, lakini mama yake alimlazimisha na kumuweka kwenye gari huku akiwa anasaidiana na baba yake, na kisha safari ikaanza. Dorini aliamua kusubiri usiku uingie ili aweze kumfuata Nadia na kumfanyia uchawi wake ili aondoke na ziwa la Nadia. Alidhamiria kumtoa ziwa yule yule Nadia kwa sababu alionekana kuwa kikwazo pale shuleni. Na usiku ulipoingia, Dorini alikuwa amejipanga kwa kuita mizimu yake yote imwongezee nguvu. Alikuwa amejitenga peke yake kwenye kichaka huku akiwa anajipakapaka madawa yake ili tu aongeze nguvu zake za kichawi. Alikuwa peke yake, akainuka akiwa uchi huku akiwa anajiaminisha kwamba yuko kamili. Akatamka maneno yake ya kichawi na kisha akatoweka eneo lile. Muda huo ilikuwa ni saa 8 za usiku. Dorini akaenda moja kwa moja mpaka bwenini kwa Nadia na kufikia kitandani kwake. Lakini alichokikuta pale Dorini hakuweza kabisa kuamini macho yake. Hakuamini. Hakuamini kabisa Dorini. Alikuta moto ulikuwa umezingira kitanda kizima na hakumuona kabisa Nadia. Hakumuona. Hakumuona Nadia. Alikuta tu moto umezingira kitanda chote. Akaamua kukisogelea kitanda kile taratibu, lakini ghafla akapigwa shoti kali na kudondoka chini kama mzigo.
Doreen alipigwa shoti na kila alipojaribu kuinuka alishindwa kabisa. Hofu ikamjia, akajua tayari ameshakamatwa kwenye mtego. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, Doreen alinasa kweli kwenye mtego au ilikuwaje? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 15 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.